Simu kutoka kwa kampuni ya Smart Kenya Logistics ilipelekea jamaa za Mohamed Abdullahi Yusuf kufunga safari ya dharura kutoka Isiolo kuja hapa Nairobi. Mohamed alikuwa ameaga dunia, lakini kifo chake hakikuwa cha kawaida. Alishambuliwa na kuuawa na mbwa 7 ambao wanatoa ulinzi katika kampuni hiyo ya Smart Kenya Logistics katika eneo la Babadogo.
Kabisa amekufa, amemaliza hata nyama yote, ameruka mpaka kichwa mpaka hii mguu yote amekula, amekufa.
Hata askari wakakuja wakapiga risasi, mbwa asitoroki.
Na mbwa wenyewe hawa hapa. Mkurugenzi wa kampuni hii alilazimika kumuita mlinzi mwingine aje kuyafungia ndani, huku madai yakiibuka kwamba hili sio shambulizi la kwanza. Kando na mfanyikazi mwingine, Mohamed alikuwa ameshambuliwa tena mwezi Disemba mwaka jana. Kati ya waliohudhuria mazishi ya Mohamed ni mlinzi mwenzake Abdikadir Dido. Anadai kuwa wanalazimika kuwa makini zaidi na mbwa hao.
Huyu ndio anafungua, akifungua wakitoka, huyu naye anarudi kwa gari, atoki nje tena, kwa sababu ya hiyo mbwa tu, hatoki kwa gari. Hata kujisaidia, wanajisaidia kwa chupa ndani ya gari, wanatupa nje.
Kulingana na kampuni hii, tukio hilo pia limewashangaza, wakisema kuwa mbwa hao wamepatiwa mafunzo ya kutosha, akituonyesha stakabadhi za mafunzo hayo pamoja na chanjo walizopata.
I don't think so there's any time that they've actually run into a car and sat in a car because they're scared of the dogs. I've never had an incident, and they've never, if they ever felt like that, they've never come to me and informed me that, okay, fine, we've had this problem with the dogs and we fear the dogs.
Kulingana na Daud, badala ya maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani, wangewalenga wale mbwa ili kuokoa maisha ya Mohamed.
In all honesty, I don't want dogs anymore. That's my basic answer. I've called KCPA, KCSP, I don't know, something like that. They're coming here tomorrow morning to take the dogs. Whatever has happened is not supposed to be going like that. Dog is not worth someone's life.
Kampuni hii inasema kuwa itashughulikia gharama yote ya mazishi pamoja na fidia kwa familia. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.